Huu ni wakati mzuri wa sisi kuweza kuwafikia, kuwafundisha haki zao. Tunachaguaje viongozi? Tunatumia vigezo gani kuchagua viongozi? Kwa nini wachague viongozi? Na kusaidia pia jamii kujua demokrasia imefikia viwango gani katika taifa letu, kwa sababu kuna wengine wanaamini demokrasia imekandamizwa. Sasa sisi tutaingia mtaani kwenda kusikia watu wanasemaje, watu wanaelewa nini kuhusu demokrasia, na tutawasaidia pia wao kuelewa demokrasi ni nini na wanaweza wakaipractice kivipi na kwa wakati gani na wakati upi ni sahihi wao kupractice hii democracy. Na wakati mzuri ni huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi. Hivyo tutafika hata kule kwenye mashina, vitongojini kabisa, watu ambao hawana access na TV, hawana simu za mkononi, lakini sisi kama taasisi tutawafikia huko. Tutaenda nyumba kwa nyumba, tutaita mikutano ya hadhara, tutaongea nao, tutawaelekeza. Na hivyo leo tukaona ni muhimu kuongea na nyinyi, mtusaidie kuambia wananchi kwamba the Right Way na Action for Change tunakuja mtaani kwenu, tunakuja vijijini kwenu, tunakuja kwenye majimbo yenu ili kuwasaidia kutimiza haki yenu ya kikatiba.
Tathmini ya uchaguzi, kwa mfano uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kujiandikisha kwamba watu wamekuwa wakisuasua na ilisababisha hadi zoezi la kuandikisha kipindi hiki liongeze muda ili kuruhusu watu wengi zaidi wajiandikishe. Tathmini inaonyesha kwamba ni kwa sababu ya mwamko, na mwamko huu lazima uchochewe, lazima utengenezwe na vyama vya kiraia, vyombo vya habari. Ndio maana tumewaita nyinyi vyombo vya habari kwamba ninyi ndio wahamasishaji wakuu wa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakwenda kujiandikisha, kwa sababu ninyi mna uwezo wa kuwafikia wananchi kwa wakati mwafaka na kwa wakati mfupi na kuweza kutoa hamasa ambazo zitawapelekea waende kujiandikisha. Hatuwezi kusema kwamba uchaguzi huu waamini uandikishaji huu umeanguka kwa sababu taarifa zilizopo zinaonyesha kwamba watu wengi wamejiandikisha, na tunatarajia pia kwamba kwa msukumo wa vyombo vya habari na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, sio tu ACHA pamoja na TRW, kwamba yako mashirika mengine pengine ambayo yanafanya shughuli hizi. Kwa hiyo kwa pamoja tukiungana na vyombo vya habari, na umuhimu wenu ni mkubwa sana, tumezungumza hata kwenye taarifa yetu kwamba mna umuhimu mkubwa sana. Ninyi ndio mko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba demokrasia katika nchi hii inachukua nafasi yake.
Kwa maana hiyo mnataka kutoa
Haina uelewa wa usahihi kwa sababu wa mchakato wa uchaguzi, kwa sababu ukiangalia hata waliojiandikisha, tutakapokuja kufanya tathmini kwenye watakao kwenda kupiga kura, sababu wengine wanaweza kuwa wamekwenda kupiga kura, wamekwenda kujiandikisha kwa sababu ya ule msukumo, lakini pia siku ya kwenda kupiga kura wanaweza msukumo huu usiwepo. Ndio watu wanaotaka tukaufanyie kazi sasa, nyinyi vyombo vya habari pamoja na sisi, kwamba kama wamejiandikisha mathalan mkoa wa Dar es Salaam 86% ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, basi angalau 80% kamili ikajitokeza na kupiga kura. Uzoefu wa huku nyuma inaonyesha kwamba wanaojiandikisha wanaokuja kupiga kura ni nusu ya wale waliojiandikisha. Sasa inaonekana hapa katikati kuna hiyo gap, ndio tunataka tukaifanyie kazi sisi na ninyi waandishi wa habari, mwahimize wananchi, vyombo vyenu vitenge programu maalum ambazo zitahimiza wananchi. Tanzania hii ni ya kwetu sote na tunataka ustawi wa Tanzania. Nakushukuru sana. Kuhusu kuhimiza TEHAMA, ni kwa sababu TEHAMA inatusaidia kuwa na mawasiliano ya haraka, kwamba kama tukio linatokea leo labda Shinyanga, leo hiyo hiyo tutakuwa tumejua nchi nzima kwamba limetokea, lakini pia tutakuwa na kituo ambacho kitakuwa kinapokea mambo yote ambayo yanatokea katika maeneo ya uchaguzi kwa kutumia hii teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo itaturahisishia kupata taarifa kwa wakati, lakini pia kutoa taarifa kwa wakati, au kama kuna swala la kurekebisha tunarekebisha kwa wakati. Sana waandishi wa habari.
Naweza kusogea kwenye maiki hizo hapo katikati na.
Kwa swali lenu hili la maswali yenu ya msingi, swali la kwanza,
Mzee, jitambulishe kwanza, jitambulishe jina lako na wadhifa wako.
mimi naitwa Wallace Maina. Ni mkurugenzi wa mipango wa mashirika haya. Swali la kwanza nilitaka kujua wale 215 na wale 3600 wanatumika katika kipindi gani? Wale 215 watakuwa kwenye ngazi za majimbo, na hawa wanaitwa ni waangalizi wa muda mrefu, long term observers. Hawa ndio watasimamia shughuli katika ngazi za majimbo, lakini wale 3600 watakuwa wakati ule tu wa observation, wakati ule wa uangalizi, wakati wa utoaji wa elimu ya uraia watashiriki kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu hatutakuwa na uwezo wa kuajiri watu 3600 kwa muda wote wa mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo hawa watashiriki tu kwenye ngazi ya uangalizi, zile siku za upigaji wa kura na uhesabuji wa kura na utoaji wa matokeo. Swali la pili, ulitaka kujua swali lako, naomba unirudie kidogo.
Kuna hili suala la ninyi kuhimiza TEHAMA.
Wangu hapa. Uchaguzi kwa mara ya mwisho ule uchaguzi mkuu tumefanya 2015. Kumbuka 2016 kuna watu ambao walikuwa chini ya miaka 18 wameongezeka, wamefikia umri wa kupiga kura. Tuseme miaka mingapi sasa? Karibia miaka 5 wamefikia umri wa kupiga kura. Lakini kuna hawa ambao wamekuwa wakipiga kura toka umri wao wa kuanzia miaka 18. Hawa walioongezeka saizi, elimu ya kupiga kura tunaamini pamoja kwamba watakuwa wanachukua uzoefu kutoka kwa wazazi na walezi pamoja na kwenye mitandao, tunaamini kwa sehemu taasisi hizi za kiraia pamoja na vyombo vya habari tunaweza tukaamsha ile hali na uelewa wa kuweza kutambua kwamba wanapaswa kwenda kujiandikisha, wanapaswa kwenda kushiriki kupiga kura na hata kusimamia yale matokeo. Hicho ndio kikubwa, ndio maana tulisema kwamba kuna uelewa fulani, kuna kwenye jamii zetu tunapaswa kutoa hiyo elimu.
Fair and credible elections in Tanzania. The two organizations came together after being accredited to conduct this kind of business after applying for an accreditation from the President's Office, Regional Administration and Social Government Authority, PORAC, in September this year, and found themselves sharing the same or related activity that aim at promoting public confidence in elections and referendums by ensuring effective management of electoral processes and supporting legal and administrative reforms through civic, voter, and observation education and activity. The joint venture will act as a facility to minimize costs and contribute to value for money and enhance technical and human capital towards the activity. So why civic and voter observation seem to be important for us? Action for Change, ACHA, and The Right Way, TRW, envision an election process that is citizen-driven, participatory, transparent, free, fair, and credible, based on the core principles of justice and accountability. ACHA, Action for Change, and TRW envision a process where citizens and leaders will freely exercise their rights in a democratic society. This will deepen Tanzania's electoral democracy by ensuring that the electoral process, that is 2019 civic elections and 2020 general elections, is a fair, free, and credible.
Action for Change and the Right Way will provide civic and voter education and observe the electoral processes through assessing the extent to which the electoral processes comply with local and international standards that govern elections. Well, ACHA and TRW will provide civic and voter education to the electorate through media and other means of communication. Monitoring and or observation will be conducted to enable Action for Change in the Right Way to detect irregularities in terms of preparations of required materials, nomination processes, criteria, participation of eligible voters or groups and political parties, campaign modalities, voting procedures, counting process, and announcement of results. On the other hand, ACHA and TRW aim to ensure that the process will meet local and international standards as ratified by the government of Tanzania and contained in the municipal laws, regulations, and guidelines from electoral management bodies, EMBs, and in the international legal instruments. These include ensuring smooth intra-party nomination processes, peaceful elections, campaigns, impartiality of state apparatus, such as election administrator, law enforcement of agencies, equal participation by marginalized groups. When we talk about marginalized groups, we are talking about women, people living with disability, and the youth, and equal access to public resources by all political parties, and a peaceful, non-corrupt, and non-rigged atmosphere of voting. The 2019 civic elections and 2020 general elections present another opportunity to test Tanzania's growth in democratic governance. There is a dire need for a greater citizenry participation in the election processes, starting from pre-elections, that is voter registration, education, party primaries, and campaigns all the way through the election day, including votes counting, declaration of results, and post-election episodes, and follow-through. When we talk about post-elections episode, we are talking about after elections. We will do a follow-up even after that. This process requires systematic citizenry education of all the processes that make comprehensive voter education on the voting process. A comprehensive broad-based public awareness or civic and voters education program must be designed to help citizens understand that participation in the electoral processes is their right. They have a right to vote. It's their constitutional right. So we'll be passing the knowledge, we'll be raising awareness to help them know it is their right and means through which their constitutional rights to influence a change in the well-being is guaranteed. We will raise an awareness that they will only be guaranteed for change the moment they vote. They have a right to vote for their change in their societies. There is adequate documented evidence to support the critical role that the media plays in ensuring that government is held accountable to good governance, justice, and adherence to the fundamental rights to its citizenry. Notably, the role of informing citizens is a key one for the media in providing an inclusive and critical platform for public dialogue and debate, stimulating interpersonal communication, and ultimately policy making that benefits a critical mass of people. Research has also shown that the larger the number of uninformed voters in the electorate, the higher the likelihood that politicians will manipulate policies to increase their chances of re-election, even if Politicians, even if these policies are not in the public's interest in the long term. People who are well expressed to and engage freely with the media that correctly articulates political values are better informed, more civically engaged, and more likely to vote. So the media fraternity is so important in this cause. They are the ones that will help us to send this education to everybody. As we know, the less we are unaware, the more we are likely to make mistakes. But when we take this to the people, no mistakes. Major outcomes expected from this intervention, among others, include improved free, fair, and credible electoral processes in Tanzania, enhanced peaceful and harmonious electoral processes in Tanzania, improved transparency in the electoral process, improved participation of marginalized groups and other citizens in the electoral process, especially the youth, persons with disabilities, and women. In the same light, an observation exercise that will be conducted with updated tools and timing for better monitoring and reporting in a timely fashion on all aspects of the process, that is, including post-election follow-through, will be the key to improving citizen confidence in the process and election outcome. Good observation and reporting will also highlight areas of weakness for future improvement. ACHA and TRW will field vast numbers of observers and a greater interest on the quality of observation. A total of 215 long-term constituency-based civic education providers and observers and 3,600 short-term observers will be deployed countrywide. The entire program is expected to be launched by Action for Change ACHA and TRW in collaboration with like-minded stakeholders on Friday, 1st November 2019. Thank you.